Mmoja aweze kuwa na neno la kuzungumza asubuhi ya leo kwa habari ya ibada, kwa habari ya yeye mwenyewe. Yesu wa neema, tuko mbele zako. Hakuna jambo tunaweza tukafanya nje ya mamlaka yako, nje ya nguvu zako. Tumekusanyika mahali hapa, watoto wa kike na kiume, kukuabudu, kukutukuza, kurudisha shukrani kwa mengi ambayo umefanya kwa maisha yetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, haujawahi kushindwa na jambo lolote lile. Tunakutukuza Baba wa mbingu na nchi. Ee Bwana wa majeshi, tumekuja kama tulivyo, sisi hatujihesabii haki. Ee Bwana, fanya vile inavyokupendeza, tufundishe, tuelekeze, tuonye, tuoneshe kila ambacho hatujaona, tukione Bwana wa majeshi. Tamalaki katika anga hili, tamalaki katika ardhi hii, kila mmoja uone uwepo wako, Shangilia Bwana wote kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana, makofi na vigelegele kutoka moyoni mwako kabisa.
Mwokozi wetu, yeye ni Simba wa Yuda.
Mbele zako nimetambua ya kwamba nilikuwa nimepotea, lakini kuanzia leo kurudia wewe Yesu katika maisha yangu yote niliyoyatenda nikiwa katika upotevu,
Ya kwamba kuwa nimepotea. Kuanzia leo, Bwana Yesu, maisha yangu upotevu,
Yesu nisamehe yote, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
samehe yote, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Kuanzia sasa nitaanza upya kukufuata wewe Yesu.
Kuanzia sasa nitaanza upya kukufuata wewe Yesu.
Asante Yesu kwa kunipokea na kunisamehe na kunirejesha tena katika ufalme wako.
Asante Yesu kwa kunipokea na kunisamehe na kunirejesha tena katika ufalme wako.
Amen.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, namweka mtoto wako huyu mikononi mwako. Wewe Yesu ulizaliwa, na wakati malaika anatangaza kuzaliwa kwako, ulitangaza na kazi utakayoifanya, ya kwamba utakuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Dada yetu huyu mtoto wako ametambua ya kwamba amepotea, na wewe ulikuja kusamehe dhambi. Naomba rehema zako juu ya maisha yake, msamaha katika maisha yake. Takase kwa damu yako ya thamani na umshike kwa mkono wako ulio hodari, atembee pamoja na wewe, asirudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vikwazo vyote vilivyosababisha mpaka hatua hiyo ya kurudi nyuma ikatokea, kwa jina la Yesu tunaviharibu na mkabidhi katika mikono yako yenye uweza na nguvu. Utakuwa pamoja naye na ukambarikie tena kwa upya katika jina lako Yesu Mwokozi wetu. Kanisa lote tuseme amina na kushangilia kwa Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Nani tukae? Nani mwenyekiti wa Isebia? Isebia katika makanisa yetu ni nani? Ehe. Sasa wewe ndio utamtafuta tukimaliza ibada, mpe maelekezo ya namna utakavyo. Unamwona yule baba mwenye ehe, akupe sasa maelekezo ili uwe katika ushirika wa watu wa Isebia. Amen.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni
Mwana wa Mungu uliye hai. Asante Yesu kwa matendo makuu unayofanya katikati yetu Bwana. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako kwetu. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya upendo wako mkuu Bwana. Hata kuzaliwa kwako kwetu Bwana ilikuwa ni furaha kwetu. Ndio maana Mungu tunaungamana siku ya leo tukikushukuru. Asante kwa sababu ulikuja kwa kusudi kwa ajili ya kutuponya na kutuokoa. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya ujio wako Jehova. Asante Baba kwa ajili ya zawadi hii Bwana. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutuletea mkombozi. Asante Yesu kwa sababu Baba umetuweka huru mpaka leo. Asante Yesu hata kwa ajili ya kutupa neema hii ya kuwepo siku ya leo. Tazama ni mengi ambayo shetani alikusudia mabaya juu yetu Bwana, lakini Yesu umetutetea, lakini Yesu umetupigania kwa viwango vya juu sana. Tazama wengine walikusudiwa kunyongwa na adui, wengine shetani alikusudia ajali mbaya mbele yao. Shetani alipanga mauti mbele ya kila ambayo nafsi ambayo ilikuwa imekusudia, lakini kwa upendo wako Yehova umetuepusha nayo yote. Asante Baba kwa ajili ya ukombozi. Asante hata kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo umetupa Bwana. Tunakushukuru asubuhi ya leo, tunaungana asubuhi ya leo tukikuadhimisha kwa wema wako na fadhili zako. E Baba, tunazo shukrani mioyoni mwetu ambazo hazina kipimo. Tuna furaha, tunayo matumaini mbele zako, kwa sababu Yesu uko pamoja na sisi, kwa sababu Yesu ulizaliwa ili tutoke katika vilindi vya dhambi. Ulizaliwa Bwana ili tupate kukujua. Asubuhi ya leo tumekusanyika mahali hapa tukiwa na mioyo ya shukrani mbele zako, tukisema asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Tazama tangu tulivyoanza mwaka huu umekuwa pamoja na sisi.